Karibu AJE Farms, mashamba yanayotembea. Tembea nasi katika safari zetu nchi nzima ili kuwafikia wakulima, wafugaji, watunga sera, wanunuzi na wachakataji wa mazao ya kilimo na mifugo.
Katika safari zetu za mashamba yanayotembea, tutatembelea wilaya kwa wilaya, kijiji kwa kijiji, kata kwa kata, kitongoji kwa kitongoji na kuwafikia mamilioni ya wakulima na wafugaji.
Katika safari zetu zote tutaambatana na wataalamu wetu waliobobea katika kilimo na ufugaji.
Lengo kuu likiwa ni kujifunza na kufundishana juu ya fursa lukuki zinazopatikana mijini na vijijini.
Katika safari zetu zote zisizokuwa na kikomo, tutakutana na viongozi na watunga sera ili kujadiliana nao na kujenga daraja kati ya serikali, masoko, wakulima, wafugaji na wadau wengine wa maendeleo. Tembea nasi mashambani nchini kote kila utakoenda kwa kupitia simu yako ya kiganjani. Ili kutembea nasi, hakikisha una subscribe katika channel yetu ya YouTube ya AJE Farms Mashamba Yanayotembea. Ukisha subscribe katika account yetu ya YouTube ya AJE Farms Mashamba Yanayotembea, hakikisha una comment sasa hivi kwa kuandika namba yako ya simu, nasi tutakuunganisha katika grupu yetu ya WhatsApp bila malipo yoyote. Na katika grupu hiyo utapata nafasi ya kuungana nasi katika masomo endelevu masaa 24, ambapo tutaweza kuchat na kubadilishana mawazo juu ya fursa mbalimbali za kilimo.
Bishe tu.
Ndugu mtazamaji, mfuatiliaji wa vipindi vyetu kutoka AJE Farms Mashamba Yanayotembea. Leo tumemtembelea mkulima na mfugaji katika mkoa wa Geita, naye kwa sababu yupo naomba ajitambulishe. Mimi naikuletea kipindi hiki naitwa Dr. Bashir Nuru Ibrahim, na leo tuko na mheshimiwa ambaye yeye amediriki kufanya ufugaji na kilimo. Naomba ajitambulishe tuweze kujua anafanya nini na yuko wapi pengine hapa.
Mimi naitwa ndugu Fikiri Masagara, ni mfugaji wa kuku chotara ambayo ninawafuga mwenyewe kwa kutumia vyakula vinavyopatikana mazingira yangu.
Shukrani sana. Wakati wa corona tunasabiliaga hivi. Muda gani sasa katika hii shughuli ya ufugaji wa kuku?
Hii shughuli za ufugaji wa kuku na kama miaka miwili hivi.
Okay. Una miaka miwili tangu una miaka miwili. Na kwa nini uliamua kufuga kuku na sio? Lakini pia naona unafuga bata hapa, nimeona bata na nimeona kwamba unajishughulisha na shughuli nyingine pia za kibiashara na kilimo. Ni jambo zuri kwamba tusitegemee njia moja ya kipato. Na hii nafikiri ndio ujumbe ambao inabidi uende kwa watu wengine, wafugaji na wakulima au watu wengine, kwamba unaweza kuwa ni mfanyakazi lakini usitegemee tu mshahara tu mwisho wa mwezi, lakini ukawa na chanzo kingine, ukafuga kuku pale nyumbani, ukaweza kuendesha miradi yako ya bustani na ukaendesha mashamba ya nafaka na ukaweza kufanya vizuri, kwa sababu njia ya kutegemea kipato sehemu moja, hasara yake ni kwamba endapo ile njia ikikwama, basi mtu unakuwa umekwama moja kwa moja. Kwa hiyo Mr. Fikiri ni mfano wa watu ambao mfano wa kuigwa, kwa sababu yeye anafanya biashara zake nyingi, pamoja kwamba analima na mashamba, lakini ameona pia akaongeza na mradi mwingine wa ufugaji wa kuku ambaye anakuambia sasa hivi ana miaka miwili. Pengine kwa nini ulichagua kufuga kuku aina ya Kroiler? Naona hapa kuku ni chotara, si kienyeji, lakini kwa nini ulichagua kufuga kuku aina ya Kroiler pengine si kuku wengineo?
Kwanza nilianza na kuku wa kienyeji, lakini baada ya kuona uzalishaji wake katika mfumo wa mayai nikagundua kwamba hawa kuku wa kienyeji wananipa hasara. Unajaribu kuharisha, lakini utagaji wake inafika sehemu anasimama ni tofauti na hawa kuku chotara, na ndio baadaye nikaamua kuzalisha kuku chotara ambao sasa hivi wananipa mayai ya kutosha.
Aha, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya AJE Farms Mashamba Yanayotembea, hiyo ni somo kubwa sana ambalo tunalo ambalo tuweza kujifunza kutoka kwa Mr. Fikiri, ambapo sasa amekueleza kwamba alianza na kuku wa kienyeji. Kuku wa kienyeji akafuga, lakini anazungumzia habari ya mapato, kwa sababu kilimo na ufugaji ni biashara. Lazima tuangalie kwamba nimeweka shingapi, napata shingapi mwisho wa siku, yani faida kiasi gani. Kwa hiyo alitizama yeye kwamba analisha kuku wa kienyeji kwa gharama kubwa, lakini mayai ni kidogo. Wanataga kama tulivyokueleza hapo awali, kuku wa kienyeji anataga mayai takriban 60 hadi 100 kwa mwaka.
Lakini kuku wa chotara hasa aina ya Kroiler huyu anataga mayai hata 280, anaweza kafika pia mayai 300 kutokana na ulishaji wake. Kwa hiyo umeona pia kwamba sasa hivi ni kilimo biashara, ni biashara. Yaani kilimo na ufugaji ni biashara kama biashara nyingine. Kama nilikuwa mimi nachukua bidhaa labda Mwanza napeleka Geita kwenda kuuza, nikaona mwisho wa siku nikiuza napata hasara. Lakini kuna sehemu naweza kachukua Kahama nikaenda kuuza labda Geita, nikaona napata faida. Kwa hiyo naachana Mwanza na kwenda kununua Kahama. Ndicho alichokifanya. Yeye aliachana na kuku kienyeji akaamua kwenda kufuga kuku chotara aina ya Kroiler. Sasa labda pengine sasa hivi naona ni kuku wakubwa sasa, naona wanatembea wengine kabisa wana uzito wa kutosha na naona wamechangamka, sio ni kuku yoyote ambaye amezubaa, ni mgonjwa yoyote. Kuna siri ya mafanikio pengine unawapa dawa zozote ambazo unawapa, unachanja ama kitu gani? Umefikiaje mafanikio?
Chanjo najaribu kutumia chanjo za kizungu na pia najaribu kutumia chanjo zetu za kienyeji. Mfano tunachukua madawa ya mitishamba hizi, mfano aloe vera, mwarobaini, unajaribu kuponda ponda katani, unazirowekea, zinakuwa zinakunywa kwenye maji yake.
Aha, hilo ni jambo zuri pia la kujifunza la pili kwamba tizama, dunia imebadilika sana, imeanza kutoka kwenye madawa ya kisasa kwenda madawa ya asili. Hata pia uzalishaji wa mazao kule mashambani, kuna kitu kinaitwa kilimo hai. Kilimo hai ni kilimo ambacho hutumii madawa kemikali kule mashambani. Na hata hivyo kama kwenye vipindi vyetu vilivyotangulia tumeelezea vizuri matumizi ya dawa za asili, namna ambavyo zimeleta tangu enzi zile za mababu zetu, dawa za asili zimekuwa na kazi kubwa, zimekuwa na mchango mkubwa tangu mababu zetu, kuanzia matibabu ya binadamu mpaka mifugo, zimekuwa zikisaidia sana hizi dawa za asili. Na ujio wa dawa za kisasa hatuwezi kuzibeza, lakini pamoja na ujio wake bado dawa za kisasa ni gharama kubwa sana, lakini zina masharti makubwa sana ya utumiaji, ambapo pia mtu asipotumia vizuri zile dawa unaweza ukaathiri mifugo yenyewe au ukaathiri afya ya mlaji wanayetumia ile kuku. Kwa hiyo anachokisema Mr. Fikiri ni jambo zuri la kujifunza, na ndiyo maana katika vipindi vyetu ambavyo vimetangulia vya Aje Farms mashamba yanayotembea tumeelezea kipindi maalum cha matumizi ya dawa za asili. Kumbe naye bwana, siri ya mafanikio anayo. Kumbe naye anatumia dawa za asili kutibu kuku wake, ingawa anakiri kutumia dawa za kisasa, lakini hasa anachosisitiza ni matumizi ya dawa za asili ambazo zinaonekana pia zimempa mafanikio, kama wakulima wengine ambao pia wametoa ushuhuda kwamba matumizi ya dawa za asili imeleta mchango mkubwa, imeleta mapinduzi katika ufugaji wa kuku. Na jambo hilo pia nafikiri ni jambo la kwa yule ambaye hajaweza kutizama vile vipindi vyetu ambavyo vimetangulia kuhusiana na matumizi ya dawa za asili kutibu magonjwa ya kuku, anaweza kwenda kwenye akaunti yetu ya YouTube ambapo hata unaweza kujaza pale, tafuta YouTube kwa search Aje Farms, alafu hakikisha una subscribe kwenye akaunti yetu ya YouTube na una like zile video, alafu bonyeza kitufe cha notification ambapo utakuwa unapata taarifa kila tutapoweka videos mbalimbali, utakuwa unapata zile taarifa mbalimbali, hasa namna gani nitachanganya dawa, nitumie dawa gani, hiyo dawa inafananaje, na masharti mbalimbali matumizi ya dawa za asili. Unaweza kupata hata video nyingine pia za mambo mbalimbali kuhusiana na kilimo na ufugaji kwa ujumla wake, pamoja na masoko. Tumezungumzia namna anavyowatunza hasa alivyotumia dawa za asili na madawa ya kienyeji, madawa ya kisasa kuweza kutibu kuku wake. Lakini pia jambo la pili ambalo tunafikiri tunataka kuenda kujifunza kutoka kwake ni matumizi ya chakula. Anatumiaje chakula? Kwa mfano kuku wakubwa sasa hivi hapa naona sasa hivi kuna majogoo wakubwa ambao wanapanda na tunaona pia kuna mashetea ambao wana umri wa kutaga. Kumbuka kuku wa aina ya Kroiler anaanza kutaga akiwa na umri miezi 5, mara nyingi sana za kutaga. Na hawa kuku kawaida wewe unalisha chakula gani na chakula gani hao wanaotaga hasa ili waweze kutaga vizuri? Pengine kwa uzoefu wako umeweza, kuna vitabu vinavyosema, hatukatai vitabu vile ambavyo vimeandikwa na watafiti, lakini pia na uzoefu. Wanasema mwalimu mzuri ni ule uzoefu, kwamba mtu amefanya kile kitu, sio kwamba amesoma kitabuni, amefanya na akaona matokeo mazuri. Na sisi Aje Farms tunajikita sana kuangalia wale watu ambao wamefanya kwa vitendo, watupe uzoefu wao, kwa sababu hiyo inaweza tukaichukua tukaingiza kwenye vitabu. Kwa hiyo tunataka kujua uzoefu kutoka kwa Mr. Fikiri, namna gani analisha. Na Mr. Fikiri, tafadhali unaweza ukashare nasi tukajua namna unavyolisha kuku wako mpaka sasa unaweza kutaga vizuri, na hiyo pia itusaidie pia kusaidia kuweza kuelimisha watu wengine wakajifunza kutoka kwako.
Ndio, mimi natumia sana pumba za mahindi, pumba za mchele kidogo, nikichanganya na dagaa zile, kuna kitu huku tunaita uduvi.
Okay.
Kwa hiyo ndio napenda kutumia sana kwa ajili ya kuku wanaotaga.
Aha.
Na majani kwa ajili ya kuimarisha mifupa pamoja na chumvi kidogo.
Yeah. Na nimeona pia hapa kwenye uzio wako ambao umetengeneza eneo ambao wanapumzikia kuku. Nimeona kabisa kuna sehemu umetengeneza ambapo unaning'iniza majani, nafikiri majani mabichi ambayo sasa wao kuku wanakuwa wanadonoa, na kama ulivyosema ni sehemu muhimu sana ya mlo wa kuku. Nje na pumba uliosema au duvi au dagaa uliosema na pumba ya mchele kama ulivyosema. Lakini bado umuhimu wa majani imekuwa ni sehemu muhimu sana katika chakula cha mifugo hasa wa kuku wanaotaga. Labda kuna watu wanazungumzia habari ya konokono na vitu vingine, wanazungumziaga vitu kama hivyo konokono, mifupa iliyosagwa. Wewe kwako unatumia kwako hapa ama bado?
Konokono tunatumia pamoja na mifupa ya kusagwa, lakini kwa kuwa huwezi kupata ya kutosheleza sana, mfano mifupa, ndio maana napenda kutumia dagaa na uduvi.
Na uduvi, sawa. Yeye badala ya konokono ale nani ya kusaga anaweza kutumia, kwa sababu bado tunatafuta kwenye konokono tunatafuta nini sana sana? Mara nyingi sana tunatafuta sana sana calcium. Na calcium bado kwa wingi inaweza kupatikana. Madini ya calcium pia inaweza kupatikana kwenye dagaa na uduvi. Kwa hiyo yeye mbadala wa matumizi ya mifupa iliyosagwa anatumia dagaa na uduvi ambao pia anawapa kuku calcium. Calcium inasaidia katika uimara wa mifupa na uimara wa mifupa hasa ya mifugo, na inasaidia pia utagaji na ile lile ganda la yai pengine kwa imara zaidi katika utagaji wake. Kwa hiyo ni madini ya muhimu sana katika kwa kuku. Pengine wakati tunaendelea kumalizia kipindi chetu hiki cha ufugaji wa kuku aina ya chotara Kroiler, tunahitaji kujua maarifa kidogo unaotumia katika utunzaji wa vifaranga. Watu wengi sana wanafeli katika utunzaji wa vifaranga. Kufuga kuku mkubwa sawa sawa kabisa, lakini ukimpa kifaranga akae naye siku tatu ameshakufa.
Kwa kweli kwenye changamoto za ufugaji ni kukuza vifaranga, lakini mimi vifaranga huwa napenda kuvitenga na kuviweka kwenye chumba chake ambamo nitaweka joto la kutosha, na kama umeme haupo najaribu kutumia mkaa, kuwasha majiko ya mkaa kuhakikisha joto inapatikana, na kubadilisha vyombo na kuweka matandiko yaliyo safi na kuwa nayabadilisha mara kwa mara.
Yeah. Aha.
Hii inanisaidia kuhakikisha kwamba kuepukana na kusababisha hawa kuku kupata minyoo. Kwa hiyo hii inasababisha kifaranga changu kikue kwa haraka, na baada ya muda nakuwa navitoa angalau kuvitoa nje vipate kupata lile jua kwa ajili ya madini mengine.
Okay. Ya madini mengine sawa sawa. Kwa hiyo ina maana hapa kifaranga anamtunza yeye ndani kwa muda fulani, lakini anazingatia usafi kama alivyosema, na siku labda kwa siku na jua limetoka na toa nje na rudisha ndani. Kwa hiyo amezungumzia sana issue ya usafi na chakula na matumizi ya joto, na amekuonesha njia, isipokuwa umeme, kama umeme hamna basi anatumia njia ya mkaa, hiyo majiko ya mkaa. Tutakuwa na vipindi ambavyo vitaelezea namna ya kutengeneza zile wanaziita brooder, sehemu ya kutunzia vifaranga, sehemu ya joto ya kutunzia vifaranga. Tutakuwa na kipindi maalumu ambacho tutakuletea cha utunzaji wa vifaranga na utengenezaji wa zile brooder. Itakuwa hichi kipindi kitakujia siku sio nyingi. Hakikisha tu na subscribe kwenye account ya YouTube na kubonyeza kitufe cha kengele ambapo utapata taarifa kwa wakati zitapokujia. Otherwise tutakutakia siku njema Mr. Fikiri. Tunashukuru sana kwa kushare, kwa kuweza kuungana nasi na kusema maarifa yako unayojua ili watu wengine wayatumie yawasaidie katika kazi zao. Asante sana.
Sawa sawa.
Okay.
Haya, asante.
Ili kuendelea kujifunza fursa za namna hii bila kikomo, usikose kuambatana nasi mashambani kila tunapoenda. Kumbuka, mfuata nyuki hula asali. Ili utufate sisi ni rahisi sana, si lazima usafiri na sisi kwenye magari, hapana. Unaweza ukasafiri nasi kupitia simu yako ya kiganjani, ambapo kufanya hivyo ni rahisi mno, kwa sababu unatakiwa tu kusubscribe kwenye account yetu ya YouTube na kubonyeza kitufe cha kengele. Ukishafanya hivyo, ukisha subscribe kwenye account yetu ya YouTube, tafadhali unaweza kucomment chini ya video hii namba zako za simu, nasi tutakuunganisha katika grupu zetu za WhatsApp, ambapo kule utapata fursa ya kujifunza kutoka kwa wataalamu wetu mashambani kwetu kila wakati, na ikibidi tutaweza kukutembelea shambani kwako. Nikutakie siku njema mpaka wakati mwingine. Karibu AJE Farms, mashambani utembea.